Mwanafunzi Wapo Redio.
Kwa hivyo unavyoongea unajiona kabisa mimi naenda kufiti kwenye kipindi gani, kama ukihitaji kwenda au uhitaji utangazaji. Unajua kuna wengine, najua kuna waandishi wa magazeti humu, mwingine anataka kuripoti, mwingine anataka kufanya kipindi cha aina fulani.
Mm.
Kwako unatamani
Mimi kutangaza habari.
habari.
Yeah.
Ulipofika Wapo Media na vile ambavyo ulisikia kufika chuo hichi cha Wapo, ndoto yako unaiona inaenda kutimia?
Yeah, kwa mafanikio makubwa naona kabisa naelekea kutimiza ndoto yangu kwa sababu vitu vile ambavyo nilikuwa sipati, nilipofika Wapo nimepata.
Vipi kwa ajili ya kwa upande wa walimu huko?
Kwa walimu tunashukuru Mungu anasaidia, walimu wetu wana uzoefu mkubwa, tunafanya kazi vizuri, wanatufundisha kwa weledi mkubwa sana.
Asante sana. Basi karibu hapo brother, Mike hapa itakufaa kabisa. Naomba ujitambulishe majina yako.
Okay, asante. Jina langu ni Jairos Aidan Luka, ni mwanafunzi wa chuo cha Wapo Media Institute, semester ya kwanza.
Semester ya kwanza.
Ndio.
Na kwa upande wako unapendelea nini hasa katika mpaka ukaamua kuja kusoma au unataka kwenda kwa PR labda huko? Karibu.
Binafsi mimi napenda kufanya vipindi vya mahojiano. Ni vipindi ambavyo vinanibariki sana na pia vinagusa moyo wangu na ni sehemu ambayo imenihamasisha mimi kuja kusomea uandishi wa habari na utangazaji. Yes.
Sawa sawa. Tarudi tena brother, karibu. Karibu, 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 karibu. Isogelee tu mic hiyo. Tufahamu majina yako.
Kwa majina naitwa Anthony Sabato, ni mwanafunzi wa chuo cha Wapo Media Institute.
Ukiangalia tangu umefika walimu wanavyofundisha, ndoto zako zinaenda kutimia kupitia chuo hicho?
Zinakwenda kutimia. Kama mfano mimi hapa napendelea kipindi cha michezo zaidi kwa sababu napenda kuchambua.
Aha. Aha.
Kwa hiyo tangu nifike hapa katika chuo cha Wapo Media Institute naona ndoto zangu zinakwenda kutimia kwa sababu kuna experience nimeipata tangu nifike katika chuo hiki, nimeongeza hali ya kujiamini. Hapo awali nilikuwa naogopa kamera, ila tangu nijiunge na chuo hiki cha Wapo Media kimenibadilisha.
Naona siku hizi kuna kameramani hapa, kwa hiyo anakupa confidence za maana kabisa.
Ananipa confidence.
Zaidi unaweza kuongea pia na mwalimu vyema hapa wakati ule wa field ukija, mwambie mimi nataka nikachambue kwenye kile kipindi cha michezo pale.
Naam.
Itakuwa njema zaidi. Karibu sana.
Asante.
Asante. Kumbe mwingine shaka. Dada, kwema.
Kwema.
Mnaendeleaje Wapo Media Institute?
Tunaendelea vizuri.
Habari ya masomo huko?
Nzuri.
Vinaeleweka au walimu wanakuzingua?
Vinaeleweka.
Hem, tuambie kwa upande wako ndoto zako.
Mimi ni Taraji Ombeni Enoch. Kwa upande wangu ndoto zangu ni kuwa mtangazaji wa habari.
Unataka kufanya vipindi vya habari sana sana. Na unajiona uko sawa?
Nipo sawa.
Okay. Kikubwa mimi napendaga mkurugenzi huwaga anatuwekeaga wanafunzi kabisa, mtakuja siku tutawasikia kuja kusoma habari.